Na mawazo sana mzee.
Vipi ndugu? Umekaa?
Kama kawaida umekaa hapo mwanangu muda mrefu na kuangalia tu, si unawaza nini? Maisha ndo haya ndugu yangu.
Naelewa maisha ndo haya haya, lakini wewe mwenyewe si unajua maisha yani wewe binadamu tunatofautiana sana.
Umesikia je? Sasa binadamu tunatofautiana, ndio mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine mwembamba, mwingine mnene, ila maisha ndo haya haya. Ukipata umekula, umeshiba, lakini kujinamia hivi, utakonda bure.
Sio kutofautiana ni hivyo bwana. Wewe uone babu wengine wanakula watu afu si tupo maisha yapo tight hapa ndugu yangu.
Usiangalie watu, angalia kwanza mwenyewe. Kama unapata ugali, unakula unashiba. Fresh.
Yaani mimi nilizike na ugali. Yaani mimi nikae tu dele na kula ugali wakati kuna watu wanakula visinia huko. Kila chakula kipo kati. Kila chakula kipo kati. Alafu mimi nile ugali tu. Kuna mtu anakula kisinia babangu, hapo hapo kuna ugali, hapo hapo kuna wali, hapo hapo kuna nini, hapo hapo kuna nini, yani tumbo linakuwa cocktail.
Unajua wewe je, hujajua kitu kimoja. Yale ni maisha tu. Alafu ngoja nikwambie, mimi nile kisinia, wewe ule ugali. Chooni kinyesi kinanuka vile vile. Yaani hata nile nini?
Thubutu.
Wewe masuala ya kusema sio huyu kala kashishi, huyu sio kala wapi, sio kala kwa mantilie mtaani ni ugali wa buku. Sio kwamba chooni kinyesi kinanukia chocolate. Kinanukia vile vile kama mtu mwingine alivyokula embe, aliyekula nini vile vile.
Wewe anko mimi naona hata unielewi. Yaani mimi unielewi kabisa. Wewe mimi nakwambia kabisa kuna watu wanatusua kwenye maisha yao, wanatusua tusua vipi?
Oya bwana, fresh kama kawa. Udi bwana. Umesikia?
Wanatusua tusua vipi?
Kuhusu kutusua. Sawa. Yaani kuhusu kutusua wewe tu. Ila kama ukitamani vitu vya watu, kuna watu wanaishi maisha mabaya sana. Asikwambie mtu, usione watu wanaendesha magari. Usione vijana wadogo saizi wanakula bata, wanakula bia asubuhi. Wanaishi maisha ya hatari ambayo wewe huwezi.
Kivipi?
Unajua kuna watu wamepoteza hadi utu kwa sababu ya hela. Yaani kuna mtu hana utu kabisa.
Ewe Musa wewe, Musa wewe. Yaani wewe mimi nina gari, mimi nina nyumba, nina kila kitu, uniambie eti naishi kwa tabu. Wewe kuna mtu gani anaishi kwa tabu kama hivi?
Wewe
Yaani na kwa nini aishi kwa tabu?
kuna watu wanaishi kwenye ghorofa baba. Lakini unaweza kukuta kuna watu hawalii kitanda. Kuna watu yaani mtu alali, yaani anasimama mpaka asubuhi.
Wamepataje pataje? Yaani mimi nipate kwanza, afu ndo nitajua hiyo tabu anaoishi ikoje.
Yaani issue ya kupata mali.
Hawezi tukaishi hivi hivi bwana wewe mtu.
Sawa? Mali zinapatikana kwa aina nyingi. Kuna watu wengine wanapambana tu kawaida, wanapata kidogo ambacho ndo kama hiko unachokipata wewe. Hapo unapambana tu, Mungu anakujalia ugali wa nusu kilo, unakula na bilinganya, unaishi unashiba.
Aha.
Ila kuna watu ambao sasa ndo wanaforce. Sawa, wanaforce, wengine wanajambazi, wengine nini, lakini kuna wengine ndio hivyo unakuta masuala hayo ya kishirikina nini na nini, unakuja anapata gari, anapata majumba, lakini unakuta mtu halali kwenye kitanda, mtu hali sijui nini.
Ah wewe. Sawa, sawa. Sawa. Eh? Yaani mimi ninachotaka mimi nisishike mtutu, nisifanyaje. Au unaosema sijui washirikina au nini, sawa, sasa eti kulala chini sijui kulala chini afu napata hela mimi nishindwe. Mimi nishindwe kitu kama hicho.
Una moyo.
Kitanda changu chenyewe tu kama nalala chini, ile godoro si ulimi ile, alafu mimi nishindwe kulala chini eti kisa napata hela. Wewe yangu wewe kumbe mimi unijui wewe. Yaani mimi kivyo vyote mimi nafanya. Akisema nilale chini nalala, lala na nyoka nalala ili mradi hela ingie.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja.
Au unasemaje langu? Mimi ndo maana nachomwambia Anko Musa.
Ngoja ngoja mama.
Au vipi?
Subiri, ngoja.
Ngoja mama.
Uoga utakiwi kwenye maisha.
Babu, shikamoo.
Wewe vipi bwana?
Tulia, usubiri.
Kwema.
Unapoamua kutafuta maisha jitoe.
Mimi mjukuu wako bwana yule Nanga.
Sure.
Nanga wewe, nilikuja hapo nikawa nimekwambia na changamoto kwenye ndoa yangu. Ndio ukanielekeza yale maelezo.
Lala chini tu nalala. Nini unafanya?
Yule kaka mpigia babu yake.
Nilikuja hapo nikakwambia na changamoto kwenye ndoa yangu, ndio ukaniambia nisilitumie lile godoro nilokuwa nalalia na mke wangu, lile godoro nisilitumie kwa sababu ile ndio inafanya nakosa nguvu za kiume.
Kama
Sasa hivi silitumii. Sasa nilikuwa nimekupigia kwa sababu gani?
ona maisha yako mambo mepesi.
Nilikupigia kwa sababu tulizungumza siku ile pale kuhusu masuala ya chuma ulete. Ukasema miaka 45 ndio itapendeza. Lakini pia ukasema kuna ule utajiri wa masharti ule. Sometimes mtu anauza kidole, Au utajiri mtu anakuwa anavaa nguo chafu, hatakiwi kupendeza, au mtu awe anavaa malapa.
Hapa tu sijapendeza. Hapa tu sijapendeza.
Ndio hiyo. Ndio kuna namba nimekutumia hapo. Kuna namba nimekutumia hapo na majina yake matatu. Hiyo namba alokutumia na majina yake matatu, huyo ndo alikuwa anaongea. Huyu anaitwa WAKUSMARTA Dabato ni Salongo. Huyu anaweza huyo. Mama anaye, na baba pia anaye. Mtoto anaye. Inawezekana? Mimi nimwambieje? Alafu kwa masharti yake yeye
Anga.
hivyo tu.
Anga.
Hivyo.
Ana. Sasa mimi nimefanyaje?
Haya babu, shukrani. Shukrani sana. Mimi nakuja mwezi wa saba. Mwezi wa saba anakuja, mwezi wa saba anakuja tufanye ile ulosema ile. Basi usema lazima nilipie siku ngoma nini. Haya babu, shukrani.
Nanga.
Haya, nitakutumia vocha hapo na soda. Haya babu, asante.
Kuwa serious bwana. Kuwa serious.
Muona sasa mzee wa Korogwe.
Ya.
Mzee wa Korogwe, mzee wangu aloniabua kipindi kile napiga piga makelele si nini.
Tanga. Kipindi kile usiku nalala tu nyumbani.
Napiga makelele ndo huyo. Sasa huyu nimetoka nimeongea naye. Unajua mimi mwasikia muda mrefu. Kelele zenu unajua ndo zifanye mimi niamke nikaenda kunawa, nimerudi hivi lakini bado nikasikia mambo mengi. Huyu bwana nimemtumia jina toka mara kwanza. Unajua mara kwanza mimi naamka nimetuma jina lako na namba yako.
Ya nini? Ya nini?
Sasa si muda ule ili akucheki kwamba wewe bahati yako ili upate maisha au ufanye nini.
Siangalie, angalie ili ajue anakusaidiaje na wewe unatakiwa utumie masharti gani. Sasa masharti unayaweza?
Alafu kila mtu umeona kwa mfano kama huyu akienda kwa mganga apate masharti na upewa mimi, kwa sababu
Ya.
Hata haifanani.
huyu ana bahati yake, ana nyota yake na kila kitu chake.
Haifanani.
Yaani mimi nilichokuwa nazungumzia kwenye haya maisha, kijana ukiamua kujitoa unajitoa.
Ndio hicho kilichofanya mimi nitume, mimi nimemtumia namba
Ndio maana unaona ukaja kwa nini?
Ya.
pale na maelezo kwa sababu ilikuwa nataka majina matatu, nimemwambia anaitwa WAKUSMARTA Edabato ni Salongo.
Salongo.
Nimemtumia. Na uzuri huyu hawezi kunini chochote. Hawezi kuzingua chochote.
Mimi masharti yangu yapo. Yaani mimi sio kama eti labda nilikuwa nipo serious.
Yule umeona kama hapa nilivyoongea naye, alivyoniambia tu kwa jinsi alivyomwangalia huyu mwenye jina. Sawa sawa, huyu. Sawa. Kafara yake ya kwanza atamua babake. Hiyo ndio kafara yake ya kwanza.
We nanga we nanga we nanga we.
Unaelewa? Akishamua babake, sawa, anatakiwa aende njia panda, mfano kama pale Kigogo Mbuyuni pale saa 6:28 mchana avunje nazi 30.
Yeah.
Uchi madogo uchi pale mchana
Haya masharti ya kawaida madogo. Kwa hiyo kuvunja nazi mchana unashindwa
Sikizeni waambie.
uchi na nani na la mwisho kabisa, kwa sababu sasa ataka utajiri, aishi vizuri, amiliki maferrari sio Lamborghini kama wengine wanavyoishi vile, kama kina Mayweather.
na kumua mzigo. Kama vile wengine.
Hilo la mwisho ndo ameambiwa tu ataenda, watu watachimba kaburi pale tulikomzika Chami pale. Kwa Jimmy pale.
Pale kwa Jimmy.
Pale watachimbua nini kaburi pale, atazikwa siku 7, akiinuka pale.
Akiinuka pale kuisha. Kuisha.
Mimi jina nimemtumia, kwa hiyo itakavyokuwa na yule si
Nanga. Yaani mimi sikiliza, mimi sio kama nilikuwa serious kweli tena nanga.
Yule yuko vizuri. Yule bobu wa Korogwe yule.
Mimi sio kama nilikuwa serious.
Yule sio mchezo, yule kiboko.
Mimi vitu vingine vinaongeleka tu kijiweni wanangu. Kweli tena mimi nakwambia mimi siwezi nikamuua babangu, siwezi nikamuua mama.
Kijiweni wapi? Wapi kijiweni?
Mimi siwezi kutembea mchana uchi.
Mimi nimemwambia tu masharti.
Yaani mimi nilikuwa naongea tu na Anko Musa mambo ya kawaida tu. Wewe unaenda kufanya ukweli rafiki yangu nanga.
Basi ngoja wewe mimi ndo serious nimemwambia.
Nanga kuwa serious bwana, hebu. Wewe mwambie bwana huyu hapa alikuwa anatania tu kijiweni. Sasa unanifanyaje mimi mambo kama hayo?
We yule mimi sina matani naye yule mzee.
Ile bado
Basi mimi sifanyi sasa. Mimi sifanyi. Mimi sifanyi mambo
basi
Na
kama hayo.
sawa maisha
masharti si unajua usipofanya. Yes ndo atakuwa anatelekeza huko.
Sasa mimi kwani mimi nimefanyaje?
kuwa
Mimi sikuwa serious yangu, mwambie mimi sikuwa serious sasa.
Kuna watu unaweza ukabishi ukafanya kitu ukaumia roho, watu wanaumia zaidi.
Sasa naumiaje na mtu naendaje unatuma la babu kama hivyo bwana anko nao najua kabisa mimi nilikuwa nanga.
Wewe masharti madogo tu kuvunja nazi 30 mchana si kawaida.
Sasa mimi natembeaje uchi?